Ndugu zanguni katika iman, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili, nichukue fursa hii kukuhusieni juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu. Ikhwan fillah, mafanikio yetu sisi wanadamu au waumini Waislamu juu ya mgongo wa ardhi na maisha baada ya haya ambayo tunaoishi yanapatikana kwetu sisi kujilazimisha kuvaa vazi la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo nikuhusieni kikweli cha kukuhusieni kama ninavyostahiki kuhusia nafsi yangu, tujipambeni, tujitahidini sana kujipamba na vazi la uchaji Mungu, takwa. Na tusipolifahamu hilo na tusipolifanyia kazi, tutajikuta tunatembea uchi hali ya kuwa tumevaa. Pambo jema kwa muumini ni ile kumcha Mwenyezi Mungu. Na jamii yoyote ambayo itakuwa ina hofu ya Allah na toa ya Allah, basi ni miongoni mwa jamii ambazo siku hadi siku tutaziona zikielekea katika mabadiliko mabaya ya kupoteza uchumi, ya kupoteza kila aina ya rasilimali na neema zake. Kwa hiyo nikukumbusheni ndugu zanguni katika imani, ili tuwe na mafanikio katika mgongo wa ardhi na maisha baada ya maisha haya, ni wajibu wetu kila mmoja wetu kujipamba na pambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Mara nyingi napenda kusema hatuwezi kutengeneza taifa lilokuwa bora katika mataifa ambayo yanapigwa mifano bila kuwaandaa watu wetu kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dhahiri tunasikia mara kwa mara viongozi wetu wa kitaifa, kila anayepata fursa anasema tujitahidini sana kuchunga pesa za umma, rasilimali za umma. Na mara nyingine wanasema tutakuwa wakali kwa yoyote ambaye atathibitika anatumia mali za umma. Na tumeshaona mifano mingi mpaka wengine huambiwa wametumbuliwa, yani ikafanywa ubadhirifu, imethibitika anatumbuliwa. Labda alikuwa na wadhifa fulani, wadhifa ule unachukuliwa, anawekwa mwingine, ametumbuliwa. Yote ni aina ya kujenga watu katika kuheshimu rasilimali za umma. Lakini ukiangalia vizuri katika Uislamu, pamoja na jitihada za viongozi, tutakubaliana sote kuwa kwa baadhi ya maeneo vitendo vya rushwa, ubadhirifu, ufisadi bado vipo kwenye jamii, pamoja na juhudi kubwa za viongozi au pamoja na nia kubwa na dhamira za viongozi, lakini wala rushwa bado wapo mitaani, na wenda ni mimi na wewe. Nini tufanye? Katika Uislamu tuna njia, katika Uislamu tuna mafunzo. Turudi katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi aliwatengeneza watu? Na tusiende mbali, kwanza tuanzie hapa hapa. Tutakubaliana, sijui takwimu za kiserikali zinasema Waislamu katika visiwa hivi wapo asilimia ngapi, lakini tutakubaliana kuwa wakazi wa visiwa hivi vya Zanzibar, Unguja na Pemba na visiwa vidogo vidogo, asilimia kubwa ni watu wenye dini ya Kiislamu. Sidhani kama anaweza kujitokeza mtu ile akalipinga. Na watu wa visiwa hivi dira yao ni Uislamu. Na ndio maana watu wengi wamelitambua hilo, wakitaka kufanya baadhi ya mambo hata kama hawana nia njema dhidi ya Uislamu, wanapitia njia hiyo hiyo na mgongo huo huo ili wawapate walengwa. Ikhwan fillah, jamii hii alhamdulillah tuna neema kubwa ya Uislamu.
Sisi watu wa visiwa hivi Allah ametupatia neema ya Uislamu, na ndio maana unatuona leo tunaishi kwa kuelewana. Hata kutokea jambo gani, itafika pahala tutakaa tutaelewana. Hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo labda watu wengi hawaijui. Sisi tumejaribu kuona baadhi ya maeneo mtu yuko tayari kumuua ndugu yake kwa shilingi 200 anamtoa roho. Lakini sidhani kama leo Muislamu anaweza kafanya jambo kama hilo. Sasa nafahamu alqatli jarima, kuua ni dhambi kubwa sana. Sio manake kuua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man aana ala qatli muslimin walau bishakrin kalima jaa yawma alqiyamati waqad kutiba baina ainaihi. Anasema mtu yoyote ambaye sio kuua, manake watu wamekaa wakapanga njama, wakapanga mikakati, tukamuue fulani, tukamtandike fulani, tukammalize fulani. Wewe katika kikao kile na wewe upo, hukusema ila kwa nusu ya neno u, hukumaliza ua, umesema u. Basi aliyesema nusu ya kilma huyo juu ya kuuliwa mwenzake, siku ya kiyama atapelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye paji la uso wake limeandikwa huyu amekata tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, amefukuzwa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunaona kwa sababu watu hawana neema ya Uislamu, leo mtu anaweza akaua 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 kwa kitu kidogo tu, kitu kidogo tu. Mkewe ahli wake kachelewa kurudi, hajamuuliza umechelewa mke wangu, ulikuwa uko wapi, kulikoni, ngumi ngumi mpaka namtoa uhai. Lakini sisi tuna neema ya Uislamu. Leo anaweza kukufanyia mtu jambo lolote, na siku ya siku ukasahau, ukasamehe, mkakaa pamoja, mkala pamoja, na sasa hivi tuko msikitini pamoja. Sasa huu si ujanja wa mtu yoyote, ni ile neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa ya Uislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema hii aidumishe katika visiwa hivi na duniani kote. Kwa ndugu zangu katika imani, tunazo njia. Ukiangalia katika historia ambayo inapotea, mambo mema yanapotea katika jamii zetu. Nchi hii ilikuwa inazo tunu, ina sifa ambazo huwezi kuzipata popote. Mtu anaokota pesa kwa kiasi atakachookota, anakwenda redioni, analipa kwa pesa zake, anatangaza nimeokota, anatafuta nani aliyepoteza, ampe ile amana, na hana amani mpaka amana imfike mwenye amana. Hivi miaka ya karibuni tumesikia kwenye vyombo vya habari vya kimataifa, kuna mtu mmoja alipoteza pesa nyingi sana, ameshakwenda kwao sijui Dubai, Omani, aliokota akatafuta mpaka akampata, akampigia simu, bwana, nimeokota kiasi kikubwa cha fedha na inasadikika ni cha kwako. Yule bwana akachukua fedha yote ile, hata ile pesa ya makato ya benki aliyeokota akaweka yeye, ili yule aliyepoteza pesa yake aipate kamili. Unafikiria nini? Hofu ya Allah. Lakini angalia kisiwa hiki hiki ambacho leo tunaona lakad intaghayara taghayuran shadid hatta la tafarraku ahadha almujtama islamiyun am kharbiyu. Kisiwa hiki hiki sasa mambo yanabadilika. Leo anaweza kuokota mtu asiyekuwa na hofu ya Allah amana yako, yuko tayari asimame kutwa nzima pale aikanyagie mpaka uondoke aiokote. Zama zinabadilika, kila kitu kinabadilika ndugu zangu. Kwa nini? Hofu ya Allah. Kwa hiyo viongozi wetu wanaweza kupata tabu sana katika kuambia watu wasimame katika uadilifu. Uadilifu si jambo la maskhara, na uadilifu wa jambo lolote haliwezi kupatikana katika maisha ya mwanadamu mpaka hofu ya Mungu ijazwe katika mtu. Labda inawezekana usinifahamu, lakini njoo kidogo nikuonyeshe baadhi ya vitu. Inawezekana usifahamu. Tuna kila sababu ya kutengeneza watu wetu, Leo tunalalamikia vitu kwenye jamii zetu, tunatumia nguvu kubwa sana na wala hakuna chochote. Hivi kama kweli tungekuwa na hofu ya Allah sisi Waislamu, madawa ya kulevya ingekuwa ishu katika nchi yetu? Hivi sote hatujui kuwa serikali inatumia pesa nyingi sana kuhamasisha, kuelimisha, sober house, pesa chungu nzima ambao kila mmoja angetekeleza wajibu wake, pesa ile ingekwenda kufanya vitu vingi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Lakini leo ishu kubwa ni madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya. Serikali inatumia fedha kutafuta njia ya kumaliza na hayamaliziki. Lakini tungewajaza watu wetu hofu ya kumwogopa Allah, angekula nani madawa? Siku moja nilikuwa nazungumza na kamanda wa polisi Pemba. Tunabadilishana mawazo, akanambia tumeweka sheria kali kweli kweli kwa ajili ya madawa ya kulevya. Nikamuuliza sheria gani? Akanambia sasa hivi tukikamata madawa ya kulevya kwenye nyumba, na mwenye nyumba naye tutamtia sehemu ya mashtaka. Kwa nini? Amekodisha nyumba yake, watu wasiowajua, hajui maadili yao, badala yake nyumba yake imegeuzwa ni sehemu ya kuuza madawa ya kulevya. Akanambia tumejitahidi kuandaa sheria kali sana kuwadhibiti hawa wadogo wadogo, kwa sababu wale wakubwa wanauza ni vigumu kuwapata. Kwa hiyo tumewabana hawa wadogo wadogo. Pamoja na hizo sheria zote zote na juhudi zote zinazochukuliwa, ndugu zanguni, bado jamii yetu imeoza kwa madawa. Na labda wewe unaweza kuliona ni jambo la kawaida kwa sababu wako hajaribika, lakini mtihani ambao usiombe ukufike au mfike mtu wako, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo tuwajaze watu hofu ya Mungu. Leo tumetoka katika ubinadamu, tumeenda katika uhayawani. Ni aibu. Na watu wengine hawapendi wasikie haya, ni aibu. Idadi kubwa ya waumini, lakini hatuoni athari ya uumini wetu katika jamii zetu. Haitoshi kuswali tu ndugu zangu, hatusemi watu wasali, lakini haijatosha tu sisi kusali. Tunasali msikitini, jamii zetu zimeoza huko nje, hakuna maadili. Tuko katika imani, lazima tuwe na mikakati. Jamii kama hii, lakini ndiyo ambayo kila siku ya Mungu unasikia baba wa miaka 54 amemfanyia udhalilishaji mtoto wa miaka 5. Shay'un ajib, jambo la kusikitisha na la kuumiza. Laiti kwamba kwenye jamii kungekuwa kuna hofu ya Allah, haya singekuwepo. Kwa hiyo wito wangu ndugu zanguni, ili tuipate jamii bora na jamii ambayo itakayosalimika mbele ya Allah, ni lazima tuiandae jamii. Tutengeneze watu ambao watakuwa na hofu ya Allah kabla ya kuwa na hofu ya rais. Tutengeneze kizazi ambacho kitakuwa na hofu ya Allah kabla ya kuwa na hofu ya kutumbuliwa. Tutasalimika. Lakini hofu hakuna. Unaweza kumkuta mtu mmoja anamiliki kila mtaa nyumba, mtendaji wa serikali, mshahara wake ngapi? Utajiri wake aliupata wapi? Aliurithi kwa nani? Kwa sababu tumeshindwa kuwajenga watu wetu kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan fillah, tumuogopeni Mwenyezi Mungu kwa sababu juu ya hili ndiyo tutafaulu. Lakini wataku yauma turjauna fihi ila Allah, tuna kila sababu ya kuwa na hofu ya kufikiria siku ambayo tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu akatuulize juu ya amali ambazo tumezifanya katika mgongo wa ardhi. Sasa hapo utakuwa ni wewe na nafsi yako. Uliyokusanya utaulizwa, ya halali ya haramu. Utauliza umri wako uliutumiaje, rasilimali ulizonazo ulizitumiaje, Ulizipataje? Haya ni masala ambayo kila mmoja wetu atakwenda kuuliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan fillah, ili tuwe na jamii bora, tuijenge jamii katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa masikitiko makubwa, leo katika jamii yetu mambo ya dini kila siku zikienda yanapoteza hadhi na heshima yake. Thamani ya dini kila siku inapotea katika maisha yetu. Na thamani ya dini ikiondoka katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha bure, atatupa mitihani. Lazima Mungu atatupa mitihani, na ndio mitihani ambayo tunaiona. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.